Yes bwana, karibu tena tujuzane yale yote ambayo yameendelea kutrendi huko katika mitandao ya kijamii, na kama ndo kwanza unaungana nasi, nikukumbushe kubonyeza alama neno subscribe ili kuwa kwanza kupata habari zetu mbalimbali. Jana rasmi show ambayo msanii Chris Brown pamoja na Diamond Platnumz waliweza kuifanya katika jiji la Kampala. Hatimaye show hiyo jana iliweza kufanyika usiku huo, show kubwa kabisa ambayo iliweza kuwabamba watu wengi sana, kuweza kuwaona wasanii hawa wawili nguli wa muziki kati ya msanii Chris Brown pamoja na Diamond Platnumz wakikinukisha hapo katika moja ya ukumbi mkubwa huko jijini Kampala katika nchi ya Uganda. Show ambayo iliweza kuhudhuriwa na takriban ya nyomi ya watu kuweza kushuhudia kwa mara ya kwanza msanii Chris Brown akifanya bonge moja la show, show hiyo ya kibabe kabisa hapo nchini Uganda, akiwa pamoja na msanii Diamond Platnumz. Na ikumbuke kwamba hii itakuwa ni mara ya pili kwa msanii Diamond Platnumz kuweza kupanda stejini pamoja na msanii mkubwa ambaye ni msanii Chris Brown. Jana waliweza kukinukisha hapo katika jiji la Kampala nchini Uganda. Na kama unavyoona ni jinsi gani nyomi ya mashabiki ambao waliweza kujazana kuweza kuitazama show hii kubwa, show kubwa ya East Africa nchini Uganda ambayo iliweza kufanyika siku ya jana. Msanii Chris Brown ndiye aliweza kufunga show, alikuwa yeye wa mwisho kuweza kupanda stejini kutumbuiza, kuwapa burudani kubwa mashabiki zake huko nchini Uganda, na aliweza kukiamsha kweli. Moto aliowasha pale ulikuwa ni moto mkubwa sana mbele ya mashabiki. Kama unavyoona ni jinsi gani msanii Chris Brown anavyojua kulitumia jukwaa vizuri akiwa stejini kuweza kucheza ngoma zake mbalimbali pamoja na wacheza show wake ambao waliweza kuonekana katika moja ya stage hapo nchini Uganda, show kubwa ambayo iliweza kufanyika usiku wa jana. Pia kwa msanii Diamond Platnumz, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuweza kuifungulia show, yani alikuwa wa kwanza kufanya show. Alitangulia kutumbuiza hapo stejini kuweza kuwabamba pia mashabiki zake huko nchini Uganda. Na tunafahamu kwamba msanii Diamond Platnumz, Waganda wote ni mashemeji kutokana na yeye amezaa na bibi Zari the Boss Lady watoto wawili, hivyo aliweza kuwa kwanza kuweza kuwatumbuiza, kuwapa burudani mashemeji zake huko Uganda. Kama unavyoona. Pia baadaye akawa amefuata msanii Chris Brown na yeye kuweza kufunga dimba kufanya bonge moja la show ambalo liliweza kufanyika hapo, na msanii Chris Brown ndiye aliweza kukaribishwa rasmi stejini. Diamond Platnumz aliweza kumkaribisha rafiki yake huyu wa sasa ambaye ni msanii Chris Brown katika moja ya steji hapo katika show ambayo iliweza kufanyika jana usiku. Diamond Platnumz aliweza kumkaribisha kwa heshima zote kaka yake msanii Chris Brown pale stejini kwa ajili ya Chris Brown kuweza kuliamsha hapo. Na ukweli balaa ambalo msanii Chris Brown aliingia nalo ni balaa kubwa sana, kwa sababu mashabiki pamoja na Diamond Platnumz waliweza kushangaa tukio lile ambalo msanii Chris Brown aliweza kulifanya pale stejini. Aliingia juu ya helikopta ambayo ilikuwa imepaki juu huko na akawa ameshuka na kamba paka stejini kibabe zaidi, na huku akimpa salamu msanii Diamond Platnumz kwamba asante sana, tayari nimeshaingia katika jukwaa, baada ya msanii Diamond Platnumz kuweza kumkaribisha rasmi kuanza kwa show hapo katika jiji la Kampala nchini Uganda, show kubwa ambayo iliweza kufanyika usiku wa jana, mashabiki kuweza kupata burudani kubwa sana kutokea kwa hawa wasanii wawili nguli wa muziki, kati ya msanii Diamond Platnumz pamoja na msanii mkubwa wa R&B kutokea huko nchini Marekani, msanii Chris Brown. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya tu, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana.